Getrude, mambo.
Poa. Nakusikia tu.
Kwanza tuanze kabla hata tuingilie Mombasa Raha.
Eh? Yes. Oops.
Pole. Hizi ni ndoa gani za siku hizi, Getrude, yenye unaambia mtu pesa imeisha, enda kwenyu kwa mamako mzazi, wiki mbili tatu, mwaka moja, mwaka moja unusu, utarudi nikipata hela?
Hizi ni ndoa za vichochoroni bwana. Alafu wajua Anita, kila siku huniuliza mambo ya ndoa ndoa. Kuna ndoa aina nyingi. Mimi zamani nilikuwa nikijua ndoa ni aina moja tu. Maanake mimi nimezaliwa katika nyumba ya Kikristo, naenda kanisani. Kabla hujaenda kwa mume unaenda kanisani kwanza, unapelekwa kanisani. Ukishapelekwa kanisani kuna vow unasema for richer, for poor, for better, for worse, for sickness, for health. Lakini ndoa za siku hizi twakutana barabarani, hata wazazi wetu hawaja commit, tunaingia, tunaishi pamoja, tunaita ndoa.
Kweli.
Ama tumekuwa tuki rent imenishinda huku, rent imekushinda huku, kwa nini tusichanganye tuende 50-50 tu? Hizo ndo ndoa. Maanake kama umeoa, umeenda ukaomba msichana kwao, ukampeleka kanisani au ukampeleka kwa chief kadhi, wale Waislamu wenzetu na madhehebu mengine yoyote, hauwezi kusema pesa imeisha nampeleka. Hizo si ndoa bwana. Ndoa hu take break. The only break I know ya ndoa ni Mombasa Raha break. Na hiyo una take a break uweze kuspice it up even further. Si unachoka eti sina pesa naenda. Na kwa nini wengine nimesikia wakisema nilipelekwa kwetu, kwa nini usipeleke kwenu? Na ukimpeleka kwenu aende kwa huko boy ya mama yako ama kwenda kuwa mfanyaji kazi wa mama yako? Hapana, kaeni pamoja, mjue mimi nimeshindwa na hapa. Wacha tusaidiane, wewe shika hapa kwengine, tusaidiane maisha yaende. Tulikuwa tukikula awali na samaki wa nazi kila siku. Sasa naona tutaenda kwa githeri na ugali na sukuma kwa muda kidogo.
Bas, na watu wasikizane.
Na unajua wakati huo mimi ningependa watu wavumilie na wakae pamoja, manake you will be tested. Na utajua sasa ndoa yako it's bigger than money, it's even bigger than love. Manake inafika wakati love is not enough to sustain a marriage. Inafika wakati inakuwa na commitment. Hasa ukitake a break you're not committed to this particular. Na sasa ndio umetake a break, umetake a break for everything. Ama ni pesa peke yake. Yeye anapata mtu akumpeleka Mombasa.
Nashangaa sababu Mombasa Raha mwaka moja unusu kweli, tusidanganyane.
Mi siwezi survive, tusidanganyane. Siwezi survive kabisa. Usinipotezee wakati. Kama umeshindwa na mimi, mimi divorce, let me move on with life.
Niambie nirudi kwetu.
Manake I've used Mombasa Raha first class.
Let me find out. Leo tumekubaliana yani. Tafadhali wanaume, nirudie tena. Kama umeshindwa na mtoto wa mtu, mpatie talaka, mwambie rudi kwao kabisa.
Kabisa.
Aende akatafute mume mwingine, au sio?
Manake pesa hazitoshi. Tutatake a break how many times in our lifetime?
Kuna mmoja ameniambia alichukua break mara mbili, mwisho wa kusha akasema, you know what?
Exactly. Hakuna break. You stick together.
In good and in bad. Leo nakwambia ukiambiwa sina ndoa mahali na natunza. Sasa leo wanawake wako excited sababu tulisema leo tutazungumzia how women can enjoy Mombasa Raha.
Aha.
Na unajua wanawake wengi, na siongei vibaya, wanajua tu kulala ndee pale. Hana kazi yote pale Mombasa Raha. Na hiyo wamu nataka waelimishe sababu staki wanaume wako, nisema 2018 wanawake wanabadilika.
Wanawake wanabadilika kabisa. Lakini
Lazima mjue jukumu lako kwa Mombasa Raha ni gani.
mabadiliko ni yako ya kibinafsi, si mtu atakubadilisha. Ni wewe mwenyewe uamue, useme yenyewe maisha haya yamenishinda na nafanya mabadiliko.
Ukweli.
Na ukifanya mabadiliko wewe kama mwanamke, usingoje upushiwe na mtu mwingine. Mtu akupusha kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa mimi nitaelezea mabadiliko yao niliyofanya mimi mwaka huu. Na nikishakwambia mabadiliko yangu, naomba uibe. Mi sitasikia vibaya, borrow something. Manake if it's working for me, it will definitely work for you. Maybe not everything, si kila kitu kitakusaidia, lakini it will definitely work for you. Hasa maamuzi niliyofanya, ninachukua Mombasa Raha mikononi mwangu. Umenielewa? Last year, maanake niko na kipindi ya TV nani Anita, ni kwanza last year nilisema we are taking over the world, woman on top. Unaelewa? Position yoyote utakayofanya Mombasa Raha ni woman on top.
Woman on top.
Hasa wakati huu nachukua, nataka kufanya Mombasa Raha aina chungu nzima. Manake mambo hayajarudi 100% tangu 2015. Nipoteze mtoto wangu, nipoteze nini, nikuwe na miscarriage. Alafu ilini affect, manake Miss Victoria alienda haywire. Hasa there was a lot of healing to do. Hasa by now nimeanza, nilikuwa nimechukua muda, nikishapata mtoto nitakaa ndani ya country bila kusafiri mpaka last year. Na last year nikaanza kusafiri, mwaka huu nitasafiri sana. Hasa vile nitakuwa nimesafiri sana, sina wakati mwingi wa kuwa na Mr. Mungai ya one on one. Maana nikirudi hapa si Mr. Mungai peke yake, kuna watoto, kuna Kim na Albert, alafu pia kuna wateja, kuna Anita na anataka piece of me na wanajambo. So ni kujipanga, nikijua mimi ni mwanamke, nimeolewa, niko na watoto na nini na nini. Hasa nika decide today, this year is Mombasa Raha and nothing but Mombasa Raha.
Tumeelewana? Alafu Mombasa Raha zenyewe ni za aina tofauti tofauti. Kama aina moja ya Mombasa Raha ni all day long Mombasa Raha.
Ah, we.
Unachukua once in a month, Anita. Hakuna kitu ingine. Watoto unapeleka kwa nyanya yao ama kwa kazini yao ama kwa mtu mwingine yote. Ni wewe na mumeo. Unaita Mombasa Raha Day, ambapo si lazima Mr. Victor aingie ndani ya Miss Victoria. Mnaweza kukaa, ukatoa nguo zote ukavaa high heels ukaenda jikoni kumpikia ugali. Ama mnaweza kukaa muangalie tu umelala juu ya mapaja yake ama yamelala juu ya yani the whole day ni siku yenu nyinyi peke yenu. Hata mnaweza kudecide mnaenda kutembea. Mnatembea kutoka Kawangware mpaka town kama mmeshikana mikono. Mtu akikuona so what? Unaelewa? Just pick a day moja peke yake ya wewe na mumeo. Changanya Mombasa, fanya vioja vyote, date day ya nyinyi wawili. Alafu ingine ni ile ya kukumbuka. Nakwambia mimi ndoa yangu ya miaka 19 Anita, kuna wakati mwingine unafanya Mombasa Raha ina backfire. Badala ya kukua embarrassed na kucheka na kusema sifanyi tena, unajaribu kufanya juu ya stool, stool inavunjika. Hapo jaribu kuvaa nguo kengine, ukinama hivi kamepasuka, maana umesahau wewe umeongeza siku hizi.
Kanararuka.
Yani aibu zile ndogo ndogo, badala ya kuaibika na kusema sitafanya Mombasa, unacheka kama mchezo. So naita lol, laugh out loud, Mombasa Raha. Alafu Mombasa Raha ingine ni ile nothing other than the essential Mombasa Raha. Okay, muna decide leo hakuna Mr. Victor kuingia ndani ya Miss Victoria, ni tunashikana, tunakisiana, tunafanya nini the whole night. Alafu the next day mwili una crave, ambapo katika jina jingine niliita hiyo kama sex holiday. Una take a break from penetrative, kufanya mwili hii miili yetu Anita nakwambia vile Mungu ametuumba, tukitumia vizuri inajua wakati wa kuenda Mombasa Raha, hauchoki. Lakini ni vile tuna abuse, tunachanganya mambo ya emotions na nini na nini. So Miss Victoria afanye kazi, Mr. Victor afanye kazi. Sasa hiyo itakuwa Mombasa Raha yangu, different kind of Mombasa Raha, ili mradi tu you include. Alafu kuna taku kama ni kutake hiyo break, hamfanyi chochote. Alafu intimacy, kuongea na kufungua roho na kuongea.
Opening up, yeah.
Maanake mambo wakati wengi hatujienjoy katika ndoa zetu, maanake ukikasirika unaweka ndani ya roho, humwambii, ama unangoja saa zile pia, ama akikukasirisha unamkasirisha. Ndoa haiendi hivyo. Up and down zitakuja, ugonjwa utakuja, utajua sasa ni wakati wa kudeal na ugonjwa. Mtoto pia anaweza kuwa mgonjwa, unajua huu wakati wa kudeal na mtoto. Alafu kuna wakati wa wewe mwenyewe usikii vizuri ama mambo haendi vizuri, roho yako tu isiye iko nzito, hakuna aliyokuudhi, lakini tu for some reason unangojea, lakini saa zile ukifunguka unaendelea na maisha.
Haya, tukirudi sasa tutakuwa tukiangazia more about chenye Getrude ameamua. Umesikia kuna all Mombasa Raha Day, kuna date night. Mimi nasema single ladies by the way, as long as uko na mtu you can always emulate. Sema na Anitah Reay, tukiwa kwenye awamu yetu ya pili, awamu yetu ya Mombasa Raha, tuko na Getrude Mungai. Nataka aendelee kutueleza sababu watu wako makini. Florence Etuku, tafadhali mami, natumai umepata hiyo bairo na kalamu. Sema wanataka kuchukua notes mam. Jua Getrude ameruka single ladies, amesema lazima hapo kuwe na mzee. Haya Getrude, tuambie sasa after that, after date night na.
Nataka kumpatia wake up call.
Hiyo ni gani tena?
Ehe, unaona mara nyingi sana wanaume, bibi na bwana, kati ya bibi na bwana, kuna wengine wanapenda kuna Mombasa Raha asubuhi na kuna wengine wanapenda kuna Mombasa Raha kabla hawajalala usiku.
Morning glory.
Wanielewa? Ehe. Sasa badala yeye kuweka alarm clock, mimi nataka nikiwe nikimwamsha kila siku. Anaamka tu, napanda juu yake, naendelea na mambo. Akiamka tunaendelea, si badala kuweka
Unajua siku moja utanipoteza masikio.
So nimeamua. Unaelewa? Hii ni resolution yangu. Hebu jaribu. Imagine kina dada wale wameolewa, hebu nisikizeni. One day bwana yako ameamka. Maanake unajua uzuri wa mambo ni kuwa hata kama yeye mwenyewe hajisikii, Mr. Victor has a mind of its own. Si lazima yeye amwamshe Mr. Victor. Mr. Victor most of the time anaamka. So you can always count on him. So ukiamka, ukimparaga, ukikuwa juu, by the time yeye anaamka, wewe umefika katikati ya mambo, it will be a very good day. Ingine tena ambayo si rep.
Yes, rape. Oh.
Hebu waambie kina dada wajaribu afu kuja kuniambia kama kuna mwanamume yote atalalamika.
Hakuna.
Exactly. Mwanzo atakuombea Mungu the whole day.
Jehovah.
Ingine nataka kuwa na Mombasa Raha ya just because, hakuna sababu. Ni bibi yako, wewe ni bwana yako.
Because you can.
Just because.
Unaelewa? Unajua saa ingine tunatafuta sababu fulani ndo tuende Mombasa.
Nataka nguo mpya basi leo.
Oh. Ehe. Ama tunangoja watoto waende wafunge shule waende kwa nyanya yao. Tunangoja mwisho wa mwezi mzee apate pesa za zile kona raha. Tunangoja saa zile mambo yameenda vizuri. Tunangoja hakuna kungoja. We endelea tuna Mombasa Raha just because, usitafute sababu nyingine yoyote. Mombasa Raha ingine ambayo ningeambia kina dada pia bora, manake I'll be doing it all the time, ni ile ya kuogopa mutashikwa na polisi, unaogopa mutashikwa na watoto, unaogopa mama mkwe anaweza kuingia tu kwa room, you know?
Bas. Inaitagwo adrenaline. Ile tu unajua mko kwa ofisi yenyewe yani.
Lakini well, usiombe ofisi yenyewe, pengine ofisi yake Anita, unaweza kuingia kwa ofisi ya boss ukaachwa hapo kufanya Mombasa Raha, ukafutwa kazi, alafu ndio hivyo upelekwe kwenu, manake bwana hana kazi.
Ndio nasema ofisi yake.
Tunarudi katika shida za asubuhi. Ile tu manake unajua kama ni ya kuiba, pengine jikoni. Mimi sijawahi shikwa na watoto, sijawahi shikwa na msichana wa kazi, lakini wangejua vioja zile ninafanya ni kwa sababu nimeweka rules. So rules zangu, msichana wa kazi saa 3 ameenda kulala. Alafu msichana wa kazi ikifika, watoto ikifika saa 2 ambao wameenda kulala. Unaelewa? Na kama hawaendi kulala saa 2 wanaweza kukaa mpaka saa 3 wanaenda kwa room zao. Mimi na mume wangu tumeachwa hapo tukirelax, tukirewind, tukiongea mambo ya kazi, mambo ya nini, maana tukifika kwenye bedroom mambo nyingine. Hasa ni hizo zote.
Hallelujah. Najua wanawake mko na swali on how to improve your Mombasa Raha mkiwa kwenye ndoa. It's a new year. Getrude amesema huu mwaka hakuna kukwama. Hii mwaka hakuna mambo ya tio bwanako anaenda nje.
Na kama sababu ni Miss Victoria.
Anapata kila kitu kwa nyumba.
Kama sababu ni Miss Victoria, niko hapa kuwakumbusha kufanya mazoezi na Miss Victoria. Ndio usiseme oh, Miss Victoria yangu nini na nini, tumeshaongea kuhusu usafi. Okay? Na kukumbusha kuna Aruba ambayo kama ni usafi, kama ni mluko uvundo, kama ni nini na nini, Aruba itakusaidia.
Bas.
Na sasa Aruba Anita imeshuka bei 350 peke yake.
Ah, pesa ngapi tena? Aisha.
Ehe, nimerudisha.
Wanawake wasiseme hawajui.
Wasiseme hawajui na wasiseme Aruba oh 500 nini na nini. Tumejaribu 500, watu wengi wakacomplain na tumesikiza. Na nini complain zote zenu mlizosema tumesikiza. Kwa hivyo ni 350.